Leo ni usiku wa Double Impact na Waisa wamekutana jukwaani na wamealika, na wale walioalikwa basi wameitikia wito. KIREDIO, mmoja kati ya wachekeshaji wanaofanya vizuri zaidi, nadhani unamfahamu kwa yale ambayo anaendelea kuyafanya huko mitandaoni. Tumemgundua kwa kile ambacho aliamua kukifanya. Sijui ni nani alimwambia kwamba atoke na content ambayo binafsi sidhani kama iliwahi kufanyika zaidi ya kuiona kwa KIREDIO. Brother, habari yako?
Shwari ndugu yangu.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Mambo yanaendaje?
Fresh kabisa.
Mishe zinaenda?
Kila kitu kinaenda.
Swali langu la kwanza ninatamani kufahamu, KIREDIO, ni nani alikushawishi kutengeneza maudhui ya namna ambayo unayafanya hivi sasa?
Kwa kweli hakuna ambaye amenishawishi. Ila kuna mwanangu Mr. UK alikuwa anafanyaga TikTok na alikuwa afanya za mahusiano, alikuwa anafanya tu za maswali ya kawaida. Ambapo hata mimi nilianza content za kuuliza watu maswali ya kijinga jinga, pitu ina rangi gani, sijui unatumia ganja gani za mpango. Kwa hiyo nilikuwa nafanya sana kwa wanafunzi. Ikatokea mwaka jana vyuo vimefungwa mwezi wa 5. Ilikuwa ni mwezi wa 7 vyuo vikafungwa. Kwa hiyo tukabaki tena hatuna wanafunzi wa kuwafanyia interview maswali. Tukabaki sasa nyumbani hatuna content. Kama mwanangu sasa tunafanyaje? Tunafanya nini? Tunafanya nini? Nikamwambia mwanangu, kwa hiyo ile kwenye kuwaza nikamwambia mwanangu hivi, kwa mfano nikamfuata mtu. Nikamwambia ampigie mpenzi wake. Mpenzi wake sababu sisi tunajua wanaume kweli hatutulii. Mpenzi wake ataweza kumtaja kweli? Unajua anaweza akazunguka zunguka. Alafu unajua Tanzania anapenda umbea. Ile zikawa kitu hii. Tujaribu. Tukajaribu ya kwanza. Tupiga ya kwanza viewers zaidi ya 200,000 video ya kwanza. Nikamwambia mwanangu tuondoke na hii. Tumeondoka na hii sasa hivi tumejipata.
Nafanya kitu ambacho kidogo ni kigumu kwa mtu kama akiwa anaona anachukulia rahisi, lakini content ni ngumu kuitengeneza. Kipi ambacho kinakupa nguvu ya kuendelea, lakini kipi ambacho unakisikia ndani kikwambia hebu achana na haya mambo?
Hakuna kinachoniambia niachane na haya mambo. Hata hao wanaonitishia ndio wananipa nguvu ya mimi kuendelea kwamba okay, kumbe wananifahamu, kumbe wanafuatilia. Inanipa nguvu ya kuendelea kwa sababu inabadilisha maisha yangu. Yaani ninachokifanya kwanza ni kitu ambacho nafurahia, na enjoy. Ehe. Kwa hiyo kitu unacho enjoy hata ukipata changamoto kiasi gani, hauwezi kukiacha, utapambania hizo changamoto ili kitu chako kiwe. Kwa hiyo kama kinanibadilishia maisha, kinafanya na enjoy, kinanipatia pesa, naweza nikafanya chochote ambacho najisikia. Hicho kitu siwezi kukiacha ndugu yangu.
Imekuwa tofauti kidogo kumuona KIREDIO akireact mitandaoni, hususan hiki kinachoendelea hivi sasa, KIREDIO hivi, KIREDIO vile. Pengine labda kuna kitu ambacho kimekuja cha tofauti ukaona kwamba hili siwezi nikalikalia kimya.
Kitu cha tofauti kwa kweli ni labda nilivyokuwa nafanya hizo issue za meters na nini, jamaa na mashabiki zao, kuna watu ni mashabiki wa lile penzi. Kwa hiyo watu walikuwa wananitolea maneno machafu, watu wakuja DM wananitukana na nini. Kwa hiyo sometimes unakuwa kama binadamu, hawa watu vipi? Sometimes unawajibu tu watu, oh bana, leo mimi nitajibu comment hapo, akija pale akiongea umbea unaruka nao. Kwa sometimes tu ni sometimes ni watu tu. Sometimes unaziangalia unacheka tu as long as unajua hii ni biashara.
Ni kipi ambacho uliwahi kukifanya toka umeanza kazi yako hii ya kuibua challenge ya kuibua mahusiano ya watu, kwamba watu wana mahusiano zaidi ya mtu mmoja, kilikujia negative?
Challenge. Hapana, amna issue ambayo ishawahi kunijia negative. Ni kwamba kuna siku moja nilikuwa kazini nikapigwa na sijui inaweza ikawa ni kwa sababu ya challenge au sio challenge. Na hata kama kwa sababu ya challenge sijui ni challenge gani. Kwa hiyo kusema kwamba kuna video fulani imenipa unegative kwenye kazi yangu mpaka sasa hivi hapa hamna.
Yaani ulipigwa kwa mazingira gani?
Nilikuwa na shoot tu kawaida kama hivi tunaongea hapa watu waje, KIREDIO inakuaje? Wanipe tano na nini afu pap ngumi. Kipigo cha dakika hii moja. Alafu unapigwa mbele kuna kamera kama hivi. Kwanza unajua bongo wana shoot wale, bongo movie. Kwa hiyo nikapigwa vizuri pale watu wakaondoka.
Kwa kumbe umepigwa mbele ya kamera na hamna aliyekuja kukusaidia hata mmoja.
Ndugu yangu. Watu wanajua tuna shoot.
Kumbe wewe unapokea mkongoto pale.
Nilipigwa haijai kujirudia. Kwa hata nilipopigwa sijui nimepigwa kwa sababu ya clip gani. Kwa sababu kusema kwamba clip hapa imeleta negative.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwa namna moja au nyingine imekufungulia milango ya fursa ambayo awali ulikuwa hujaipata.
Ya challenge imenifungulia milango mingi, imenikutanisha na watu wengi. Na ukiachana na watu ambao nimekutana nao, kuna watu ambao mimi sijakutana nao ni wakubwa. Kwa hiyo huyu dogo ni KIREDIO. Kwa hata nikikutana na sometimes nakutana na msanii ambaye labda ni mkubwa au mtu mkubwa au mwanasiasa. Huyu dogo nimekuona shwari vipi? Naona okay, kumbe hili jambo limenipeleka hapa. Tunaendelea ndugu yangu.
Niliona moja ya interview zako ukisema kwamba ile comment ya Mondi umeitengenezea frame ya mbao.
Iko nyumbani.
Kipi kimefanya kwamba ile comment uitengenezee frame ya mbao?
Hiyo comment nimetengeneza frame ambao kwa sababu cha kwanza Diamond ni msanii mkubwa. Sio Tanzania tu, East Africa, yani East Africa tunajua sababu huyu jamaa ni hatari. Afrika kuna tuzo ambazo anachukua kwamba ni msanii mkubwa wa Afrika. Kwa kwenye wale majanti watano sijui kwa kina Wizkid kina Burna Boy, Diamond waga yuko pale na anawasumbua sana washikaji. Kwa Diamond anaangalia na watu wengi kiasi kwamba mtu anaangalia na dunia anafollow zaidi ya milioni wanaelekea 20 sijui. Wao zaidi ya milioni 20 ni wengi sana.
Alafu yeye mtu mmoja ametoka kwa watu milioni 20 wanaomwangalia, amekuja kukuangalia wewe mmoja. Ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu na kwenye sanaa yangu, kwenye kazi yangu. Na ukiangalia Diamond tangu amenitagi, nimepata kitu kikubwa sana. Yaani watu wamekuwa ni wengi walioni follow, lakini pia kazi. Kitu kingine ambacho chini hii ni exclusive, watu Tanzania hawajui. Mimi na Diamond hatujawahi kukutana tukaongea. Lakini kuna mtu amenipigia simu anataka tufanye naye kazi. Kwenye kuongea naye akaniambia mimi nilikuwa na Nasibu asubuhi. Nasibu ndo amenirecommend akaniambia kuna dogo hapa, hebu muangalie. Moja mimi sijai kuongea na Diamond Platnumz. Hata hii clip nikipost atasema okay, dogo, kumbe hii dogo ashapewa taarifa kwamba okay bro, mimi nashukuru sana ndugu yako KIREDIO. Yaani ukiachana na ile kupusha mtu kukusukuma kwamba upate followers watu waje wenyewe, anakutafutia na mianya kwamba bana, hebu mcheke dogo fulani anaweza kusaidia kwenye hili jambo. Ni kazi ya hela nimepewa, nitaenda Arusha. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya Diamond Platnumz Nasibu Abdul. Kwa hiyo ni kazi ambayo amenipa yeye. Yaani mimi sijai yani mimi hapa sijai kuongea na Diamond kwenye simu, hatujawahi kukutana face to face nikaongea au nikamsalimia. Lakini ni mtu ambaye ananifuatilia na amempa mtu kwamba bana, hebu mchukue KIREDIO mdogo wetu anafanya vizuri, anapush sana. Au mtu ameongea ni kwa hisia kwamba wewe yani mpaka mimi namwambia sijai kukutana na Diamond, yeye mwenyewe akashangaa. Sasa mbona anakuelezea kama ni mtu ambaye anakujua? Nikamwambia sasa mimi mwenyewe sifahamu, lakini sijai kuonana naye, sina namba yake, sina mazungumzo naye yoyote. Akaniambia basi amenirecommend bwana nikuchukue tufanye kazi moja mbili tatu kwa biwe uje Arusha. Kila kitu kitakuwa juu yetu, usafiri kila kitu. Nikasema sasa shukrani sana.
Kiwanda cha uchekeshaji kinaanza kudharisha bidhaa mpya kila leo, kwa maana ninyi ambao ni wachekeshaji. KIREDIO, ulishawahi kuandaa show yako na tuliona namna ambavyo ilikuwa. Tunaiona Waisa hapo wamefanya jambo lao. Matazamio kwa taswira kuitazama kiwanda hiki cha uchekeshaji unakiangalia kwa jicho lipi?
Kiwanda cha uchekeshaji bana ndio kinakuwa. Yaani ndio kinakuwa na ndio kinaondoka hivyo. Unajua kwenye market wanasema kuna ile present audience ambao ndo hao ambao umeona kwenye Waisa leo. Watu wamejaa mpaka wengine wamerudishiwa na nauli zao, wameondoka, wengine wamesimama. Alafu kuna tunatengeneza kwamba future market kwamba okay, tukija kutengeneza show labda 2026 27 watakuja kina nani? Ukiangalia kama mimi napambana na kile napambania wanafunzi wa vyuo. Uone sio kwamba nafanya vizuri sana, unajua kufanya sana, lakini nawapambania bana, tunaweza tukafanya 1 2 3. Kwa hiyo ni wanafunzi wa chuo ambao tunawategemea miaka mitatu minne watakuwa na audience yetu, washatoka chuoni, wana kazi, ni watu corporate sasa. Wakuja bado kwenye event zetu. Kwa hiyo tunaelekea pazuri.
Na moja ambalo ningependa kuliuliza kwa kumalizia, KIREDIO tunafahamu anasoma, si ndivyo? Pengine maisha baada ya yeye kumaliza shule anawaza kutafuta ajira?
Ajira gani? Mimi mwenyewe nataka kuajiri watu. Kwa hiyo mimi hapa nilipo tayari ni boss ambaye nasubiri kuwaajiri watu. Ndio nasoma, lakini tayari pia mimi ni boss. Na ukiachana na kutaka kuajiri watu, kuna watu tayari mimi ninawalipa kwa sababu mimi ninashoot na mtu ambaye natembea naye muda wote, naenda naye Arusha, naenda naye Tabora, naenda naye. Kwa hiyo yule mtu ufikiri kwamba anaishije? Hafanyi bure kwa sababu ni kijana mwenzangu ambaye tunapambana. Kwa hiyo mwanangu, nipata milioni 1, chukua 200,000 au chukua 100,000, tufanye 1 2 3, tunaishi. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari anamtegemea KIREDIO ili fanyaje? Ili aishi. Tuondoke. Ndio nakaa karibu. Niulize sasa kuhusu Cheka Tu ni waseme.
Tuzungumzie Cheka Tu. Anajipangia na mimi nataka nimuulize kwamba KIREDIO unatamani kwamba kuona ipo siku unaanzisha platform ambayo itaibua vipaji vipya vya uchekeshaji?
Vipaji vipya viko vingi vya uchekeshaji.
Kuandaa platform.
Sasa mimi waga nina show ambazo kwa sababu wachekeshaji pia ni wengi. Wachekeshaji wote hawa, yani Cheka Tu haiwezi kuwapandisha wachekeshaji wote. Watu baki haiwezi kupandisha wachekeshaji wote. Na hapa pale kuna Waisa, umeona kuna wachekeshaji wengine, na kwenye show yangu sometimes ukija unakuta kuna wachekeshaji wengine. Kwa hiyo wachekeshaji ni wengi na hata kama Aisha hata ukiandaa show yako ndugu yangu wewe.
Ninachokizungumzia hapa ni kama vile wanavyofanya comedian search, wanazunguka mikoani, wanatafuta
Hapana, si mimi siendi kumtafuta mtu. Hiyo naweza kufanya Cheka Tu, hiyo mimi sifanyi.
Hiyo.
Hapana, mimi naenda kutafuta watu ambao hawajatulia kwenye ndoa zao, kwenye mahusiano yao. Hiyo ndo kazi yangu kubwa kwenye nchi.
Okay. Aya, kwa kumalizia unalipi sasa la kuambia no, moja la mwisho. Nimeongea na Ndalo pamoja na Joel Master. Nimeuliza hili swali kwamba comedy inapoelekea ni kwamba inaweza kufunika music industry.
Tanzania, ni ngumu. Haujui. Yaani sisi hapa tubishana na mwanangu Simba, mwanangu Zombe amepiga tena. Ni ngumu sana.
Hiyo ni ngumu.
Tusubiri Diamond afe. Akifa tunaweza. Kia huyu Simba huyu.
Akiwepo kila silaha mnayotoa ni kwamba haijibu mashambulizi.
Tumwache kwanza. Yaani basi tu kila mtu ana audience yake, lakini muziki unasikilizwa na watu wengi sana kuliko tunachokifanya hapa.
Lakini mnatamani kufika kwenye level kubwa zaidi.
Ndio yani ndo malengo, na ukitamani lazima utafanya kazi kwa nguvu.
Utatengeneza hata kama usipofikia, lakini utatengeneza kitu kikubwa sana.
Tutegemee nini cha tofauti kwenye challenge za KIREDIO mwaka 2024?
Tegemeni watu kuachana, hamna cha tofauti. Ni kile kile watu kuachana, kugombana.
Kwa wewe furaha yako ni kuona watu wanaachana.
Sio furaha yangu, ni ujinga wao wenyewe, hawako loyo. Kwa mimi na mtu mmoja tu.
Wewe uko single, wewe una mtu mmoja kabisa au kwa vile hakuna kukufanyia challenge?
Mmoja. Ashafanya challenge mara kibao kanitaja na ananijua.
Kwa hilo unajivunia. Au sawa wewe kakutaja wewe je?
Fresh anajulikana.
Wewe unaye mmoja?
Mimi naye mmoja, anajua.
Yaani wewe.
Mimi naye mmoja.
Yeye anajua hilo.